Na adui ana hasira nao. Sasa inakuwaje hapo? Haleluya! Wewe una hasira na adui ambaye unaomba Mungu akutendee na epukane naye, naye ana hasira. Roho ya umasikini imejiinua na wewe umejiinua juu yake. Haleluya! Matokeo yake ni nini? Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu wanaona maandiko, kuna neno tu dogo kwenye maandiko matakatifu, alafu kaliishi kwa kulichukulia ni la kawaida. Kuna herufi tu moja ndani ya Biblia inaweza kukusababishia usiwe na uponyaji ukaikosea. Haleluya! Hata ile kuitamka. Bwana Yesu asaidie sana. Ni sawasawa na unaandika barua yako inaenda mahali ukashindwa kuweka nukta mbele, ina maana wewe hujasoma vizuri namna ya alama. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo pale ni X. Haleluya. Inaweza kawa imla yako iko sawasawa, lakini ikawa haina koma, haina maulizo, haina nukta, wewe ni X. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, sema amina. Leo nataka nikutoe kwenye X uweze kuona neema ya Bwana katika maisha yako. Na ndiyo maana kwenye maandiko matakatifu kuna eneo unakuta M kubwa na M ndogo. Bwana Yesu asaidie sana. Zote zina maana yake, lakini katika imla yako baada ya nukta unapaswa uanze na alama kubwa kuliko. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Na baada ya usemi wako kuna kitu kimeandikwa, fungua usemi na funga usemi. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, sema amina. Hebu chapa makofi kwa Yesu aliye hai. Sasa unaishi katika mazingira ambayo hayana fungua usemi, hayana funga usemi, hayana nukta, na ndio maana shetani yeye anakuja haoni nukta, anapita ambapo hapana nukta, hapana mahali ambapo wamesema hapa ni mwisho usemi, yeye anaingia hapo. Leo Yesu atakutembelea. Leo Yesu ataachia maisha yako. Leo Yesu atafanya upya maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kuwa na maisha ambayo yana nukta kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe una hasira mpaka sisimizi anajua leo Joseph kakasirika. Bwana Yesu asaidie sana. Unafanya visasi na sisimizi wa watu, ndio unapita kwa nguvu, atanitambua wakati unaua viumbe chini havina hatia. Haleluya. Dhambi unayoifanya leo haiwezi kuleta matokeo leo, haiwezi kuleta matokeo leo. Hata ukimwi unaopata leo hauwezi kuleta matokeo leo. Matokeo ya ukimwi ni uzinzi. Bwana Yesu asaidie sana. Matokeo ya ukimwi ni uzinzi. Bwana Yesu asaidie sana. Sema ee Bwana Yesu, kila dhambi ninayoifanya leo nitakase kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, sema amina, sema amina. Daudi akamwambia Bwana, nichunguze moyo wangu, chunguza ndani ya moyo wangu. Haleluya. Naongea na watu hapa. Ongeze tena Yesu makofi yenye nguvu. Sema ee Bwana Yesu, leo natangaza msamaha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Watoto wa Mungu, hebu chapa makofi kwa Yesu. Ee Bwana Yesu, niko mbele yako siku ya leo. Sema ee Bwana Yesu, naje msalabani siku ya leo. Sema ee Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo. Sema ee Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo. Samehe baba yako, samehe mama yako, samehe dada yako, samehe shangazi yako, samehe ndugu zako. Niko mbele zako, samehe Baba wa mbinguni, samehe kuanzia masaa haya. Ninaomba toba na msamaha juu ya familia yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Yesu wa mbinguni, naomba leo shuka ndani yako, samehe, samehe. Natangaza msamaha kwa yoyote yule ambaye amenitenda vibaya, amefanya mabaya juu ya maisha yako. Natangaza msamaha, natangaza msamaha. Yesu, nioshe kwa damu yako, nioshe masaa haya, nioshe majira haya, nioshe masaa haya.
Juu yao kuna milango itaanza kufunguka hapa kwa wale wanaomwita Bwana, kwa wale wanaotembea naye masaa haya. Roho Mtakatifu ahudumu pamoja na wewe hapa. Asante Yesu, takasa, gusa mama huyo, gusa maisha yake. Ita Yesu msamaha, gusa sasa Jehova, gusa mama huyo, gusa maisha yake, gusa. Paza sauti yako, kuna watu wanaanza kukombolewa hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Gusa, gusa mavamizi ya ndotoni, gusa sasa, gusa. Bwana akasema utakaposamehe na utasamehewa deni zako. Hapa kuna watu hapa wanatangaziwa msamaha, wanatakasika, wanaosheka, wanasafishika. Haya sasa, haya, pokea Roho wa Bwana hapa. Oh, asante Baba. Wapo watakaoanza kunena hapa, wapo watakaoanza kuona nguvu za Bwana hapa. Wapo majini ambayo yataachia watu sasa. Pokea upako sasa, tangaza msamaha. Asante sasa, pokea upako sasa, tangaza msamaha. Asante, omba rohoni majira haya, kuna jambo linatokea, kuna jambo linafanyika, kuna jambo linaendelea. Pokea, pokea, pokea. Kuna mizimu itasafiri juu ya maisha yako, kuna mizimu itatoka juu ya maisha yako, kuna mizimu itapigwa juu ya maisha yako. Roho wa Bwana yuko juu yako. Ita Yesu, ita, ita alfajiri ya leo, ita sasa, ita mama, ita Yesu msamaha, ita Yesu msamaha. Nani alipiga maisha yako? Nani alijeruhi maisha yako? Nani alizuia maisha yako? Gusa sasa Yesu, gusa mama huyo, gusa dada huyo, gusa maisha yake, gusa biashara yake, gusa nyumba yake, gusa familia yake. Inua mikono yako, mwambie Yesu, niguse, niguse, niguse. Wapi kelele hizo? Mwambie Yesu, niguse, niguse sasa, niguse,